Nimetoka kule kotini Nairobi. Mnajua wanashika vijana ovyo, abduction, na wengine wakashikwa sababu ya kuhudhuria maandamano. Kasongo ameona siku zake ziko karibu kuisha, anatuma wahuni kuchoma police stations, anawachoma kuharibu mali ya serikali, kisha anasema ni wafuasi wetu wanafanya hivi. Hatutamruhusu kamwe kukeuka katiba ya Kenya na kupeleka hii nchi kwa state of emergency. Tumwambie kwa sauti moja ya kwamba akigusa kiongozi wa upinzani yeyote na akigusa Gachagua, haitakuwa one term, itakuwa no term. From one term to no. Akigusa upinzani no, asikie akiwa Nairobi. Nilisikia akiuliza kisheria kutoka kwa madaraka ya kwanza ni kuheshimu maono ya Wakenya walio wengi na kujiuzuru. Hiyo ndio ya kwanza. Wakiwa na serikali yake yote, wasiendelee kudanganya polisi ya kwamba wanaweza shoot mtu yeyote. Tunataka Ruto aambie Murkomen aende, hata Murkomen has to resign. Awachilie wale vijana wameshika ovyo, asipowachilia aone Saba Saba.